Have you ever done,
Alright.
I mean,
Asante sana maridadi.
point where
Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku basi kuwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Tunakuja hapa basi kupata kuna mambeshte watatu na ambao hapa basi wamepelekwa mbio mbio area zenyewe hizi shisha.
Well,
Area zenyewe hizi kuna mambeshte watatu na ambao hapa basi wamepelekwa mbio area zenyewe hizi na manzi fulani, manzi kwa jina hapa basi la Maria.
possibly save the face of death?
Utashangaa sana hapa basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, kulienda namna gani mpaka wakajikuta kwenye hii situation.
Howard let you talk me in
Hebu tukuingilia sasa hapa basi miaka mingi sana tena zaidi na ambao hapa basi liweze kupita.
with this brilliant plan.
Huku basi ndiko tunakuja kuwapata hapa basi manjamana ambao hapa basi walio starring kwenye Hero Cinema hawa watatu shasha. Mmoja anajulikana kama vile basi kupenda Vincent, mwingine akijulikana kama vile basi kupenda Kat na Chris. Chris ni huyu black guy, huyu jamaa ambaye hapa basi nakaa mu Afrika.
Vincent
Na kumbe hawa watu wanafanyanga hapa basi anything angalau hapa basi waweze kupata chapaa.
in America.
Na kwa hivyo leo hii kuna mama fulani ambao hapa basi waliweza kumuibia paka,
Odd.
na baada ya kumuibia paka yule madhe akadai hapa basi atapeana $40 kwa mtu yeyote na ambaye hapa basi ataweza kupeana information hapa basi yani ya kuhusu hapa basi ile paka.
He got
Na kumbe hapa basi baada ya kusikia yule mama hapa basi anatoa $40, walimrudishia hapa basi ile paka, na ni wao walikuwa hapa basi wameibia huyu mama ile paka.
out the garage.
Ina maana hapa basi akina jamaa wetu wanaweza wakafanya anything angalau hapa basi waweze kupata chapaa.
That's illegal.
Aka kakijana kadogo kanajulikana kama vile basi kupenda Vincent, huyu basi jamaa Black anajulikana kama vile basi kupenda Chris,
And you know,
Modern,
na huyu mwingine anajulikana kama vile basi kupenda Kata.
because someone
Hebu tukuingilia sasa hapa basi miaka 30 hapa basi imeweza kupita, ina maana basi 30 years later.
as a child prophesies about your future wealth because you end up
Baada ya miaka 30 tunakuja sasa kumpata Vincent, kale ka kijana ambako hapa basi kalikuwa kana collect pesa.
out
Mwenyewe ndiye huyu, ashakuwa hapa basi mtu mzima. Vile vile basi kuna hapa basi kipenda jamaa fulani kwa jina hapa basi la Chris. Best yake hapa basi yule mniga na ambaye hapa basi ni black, huyu Chris. Na kumbe sasa kuna lawyer fulani, Chris mwenyewe ndiye huyu, nasikia hapa basi ni 30 years later.
You are hereby
Kuna lawyer alikuwa hapa basi kukuingilia kwenye maskani yao. Huyu lawyer anajulikana kama vile basi kupenda Walter.
look process server. She's
Alikuja akamfahamisha hapa basi Vavarai, bibi yako anataka divorce.
I'm ready
Bibi yako anataka muachane, na kwa hivyo hapa basi nimekuletea hizi divorce papers uweze kusign. Mwanzo hapa basi bibi yako anataka hapa basi muweze kuachana.
Get the fuck away from my house, man. You understand me? Coming up here, sir.
Unasikia hapa basi huyu Chris ataki hapa basi hizo stories za kuambiwa eti anataka waachane na bibi yake.
Round the corner.
Hapa basi anandai yeye hapa basi asiletewe hapa basi ujinga na huyu Walter.
for poker on Wednesday night.
Yes, Walter.
Yes, Walter.
Unasikia hapa basi hawa ni mambeshti, wameweza hapa basi kukua mambeshti tangu hapa basi wakuwa watoto wadogo. Kumbe huyu na yeye Vincent, huyu jamaa kwa jina la Vincent ameishi hapa basi kwa Chris kwa muda wa miaka 5. Huyu Vincent anaishingi hapa basi kwa huyu mniga wetu huyu Chris ameishi hapa basi kwa Chris kwa muda wa miaka 5.
I get it. My career.
Your career is fucked.
Na hiyo sio kupenda kwake mwanzo. Hawa watu ni watu na ambao hapa basi wako broke vibaya sana tena zaidi.
I'm up.
Ina maana basi wamesota vibaya sana tena zaidi. Hawa watu wamesota hapa basi vibaya sana tena zaidi.
Man, do what I need to do, okay? I'm going to work to make my millions. Watch when I come.
Huyu sasa, huyu Vincent siku hizi anafanyanga hapa basi kazi ya kuuza hapa basi kupenda vitu hapa basi za usafi.
I feel.
Ina maana basi anauzanga vitu na ambazo hapa basi zinajulikana kama vile basi kupenda vacuum cleaners.
dollar out of 50 cents.
Hebu sasa tukuje kumpata hapa basi mbeshte wao watatu, huyu Kat.
And miss
Mkumbuke basi walikuwa watatu kwenye mwanzo mwanzo wa sinema.
What are you doing?
Huyu Kat na yeye
And I can't find my trans.
ako hapa basi na pesa kupindukia.
Huyu Kat ako hapa basi na pesa kupindukia mwanzo. Anafanyanga hapa basi kazi kwa kampani hapa basi la father in law wake.
What I needed.
Ina maana basi anafanyanga kazi kwa baba ya bibi yake huyu Kat.
That bitch. No, I'm talking about being the son-in-law of the CEO.
Unasikia hapa basi huyu Kat ni father in law wa CEO wa hili company. Ina maana basi ameoa bibi ya hapa basi, yani ameoa mtoto wa mdozi wake. Unaona? Na kwa hivyo hii sasa kampani inakaa hapa basi ni kama kampani la family.
They're gonna be analyzing your every move. Kurt.
Na kwa hivyo sasa alikuja kufahamishwa na Rick. Huyu jamaa anajulikana kama vile basi kupenda Rick. Alikuja kufahamishwa na Rick kuna deal fulani ambayo hapa basi imeweza kutokea kwa hili company. Kuna deal ambayo hapa basi imeweza kutokea na unafaa hapa basi urepresent hili company kwenye ile deal. Na unajua hili zenye wezi, father in law wako hapa basi atakange jinga. Father in law wako atakange hapa basi ujinga, na kwa hivyo ni uteki hii presentation ikiwa hapa basi ni serious sana tena zaidi. Ina maana basi lazima tuweze kupata hii deal. Hii deal ni wewe una tu present na ni jukumu lako hapa basi kuweza ku make sure kwa maana kwa eti umeweza hapa basi ukapata ile deal. Huyu jamaa wetu anajulikana kama vile basi kupenda Mr. Carter hapa basi Pomeroy. Anajulikana kama vile basi kupenda Kati Pomeroy.
I just wanted to tell you how
Alikuja sasa kupigwa hapa basi simu na bibi yake huyu jamaa wetu Carter.
I'm not sure.
Alikuja basi kupigwa simu na bibi yake. Huyu bibi yake unasikia hapa basi ni mtoto wake hapa basi babake, yani ni mtoto wake CEO wa hili kampani.
Isn't it?
Back and forth from Japan, and I got
Alikuja sasa kumfahamisha hapa basi jamaa wetu Carter, unajua babangu hapa basi atakangi upuzi, na kwa hivyo niweze kumake sure kwamba na kwa hapa basi hii presentation umeweza kuifanya hapa basi vizuri sana tena zaidi. Hii presentation niweze kuweza kumake sure kwamba na kwa hapa basi umeweza kuifanya ipasavyo, na kwa hivyo itabidi hapa basi uweze kufanya hii presentation proper, ndio hapa basi kampuni letu liweze kupata hii deal. Alright. Asante sana maridadi. Hebu sasa tukuje kumpata hapa basi Vincent kazini. Unasikia Vincent na yeye na Chris wamesota vibaya sana tena zaidi. Huyu Vincent na yeye alikuja sasa kuuza hapa basi zile vitu anauzanga za usafi. Ina maana basi anauzanga vitu kama vile basi kupenda fagio ama basi yani vitu tu za usafi usafi. Huyu jamaa wetu huyu Vincent.
You have been chosen for
Na kwa hivyo leo hii anauza bidhaa fulani ambayo hapa basi inajulikana kama vile basi kupenda vacuum cleaner. Huyu Vincent
Just bought me a vacuum like right before this
alikuja sasa kuuzia macomrades wa ile zenye wezi hapa basi kupenda hii vacuum cleaner, huyu jamaa wetu Vincent.
pamphlet. Hand him the pamphlet here. Read that. That's all the information.
Na unasikia kwa msota vibaya sana tena zaidi. Walimfukuza lakini akadai hii kitu lazima mununue. Hii kitu lazima mununue.
Hey,
Mdozi wangu amenifahamisha kwamba na kweti nisipouza kitu leo
a asthma breather is
nitafutwa job. Nisipouza kitu leo nitaweza hapa basi kufutwa job, na kwa hivyo sitaki kufutwa job.
Okay, no, you
Hii kitu yangu leo hii hapa basi lazima muweze kuinunua.
using vacuum, so I couldn't even buy one if I wanted to. Thank you.
Huyu mwanzo na yeye anamwambia mimi siwezi nikambai kitu ya wana kama hii.
making
Hata kama hapa basi niko na pesa namna gani, siwezi hapa basi nikambae kitu hapa basi cha wana design kama hii hapa basi huyu manzi shisha.
10,000. I don't. My boss does, and then the guy above him. Look at the office is
Unaona Vincent anajaribu hapa basi kuwa confuse, yani basi kuwa convince waweze hapa basi kubuy ile vacuum cleaner.
pyramid. Don't say it's a pyramid. It's better when you're looking at it on the board.
Lakini huyu basi Vincent amekaa sana hapa basi bila kuuza kitu, kiasi kwamba mdozi alimfahamisha kwamba na kwa eti kama utaweza hapa basi kuuza kitu leo hii hapa basi
You can't. Bad. Dump this right here.
Whoa!
tutakufuta job.
Oh my God!
Mpaka kamwaga hapa basi mchanga kwa floor akamwambia lazima mnunue hii kitu ndo hapa basi muweze kusafisha hapa basi na hii vacuum cleaner.
Your job?
Lakini walimfahamisha hapa basi jamaa wetu Vincent, hatuwezi tukanunua kitu chochote, ni uklini hapa basi hiyo mchanga na ambao hapa basi muweze kumwaga hapo chini, na hatuwezi tukanunua hiyo vacuum cleaner nani.
Dirt. I'm the
Kwa hivyo Chukua mchanga na ambao hapa basi umemwaga na uweze kuchomoka area zenye wezi. Alright.
Pestle.
Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hapa basi unahitaji loan, kama unahitaji mkopo, unaweza hapa basi ukajipatia mkopo na ambao hapa basi unahitaji kupitia kwa Wanafanisi Loan Sacco. Wanafanisi Loan Sacco wanakupa hapa basi mkopo na ambao hapa basi unahitaji up to 1 million Kenyan shillings. Mkopo na ambao hapa basi unarudisha na interest ya chini sana tena zaidi. Mkopo na ambao hapa basi unaweza ukapata hapa basi hata kama uko kwa CRB. Mkopo hapa basi wa up to 1 million Kenyan shillings.
Can
Mkopo na ambao hapa basi unarudisha na interest ya chini sana tena zaidi hapa basi kupitia Wanafanisi Loan Sacco.
app says or two.
Kitu tu ambacho hapa basi unahitaji kuweza kufanya ili upate mkopo, weza hapa basi kupiga simu ama basi uweze kutuma SMS kwa Wanafanisi Loan Sacco kupitia 0754 314 086, 0754 314 086, na utaweza hapa basi ukajipatia mkopo na ambao unahitaji kupitia kwa wana hapa basi ukipenda Fanisi Loan Sacco.
Our friend see from what are you potential contact PH.
Asante sana. Lakini Vincent aliwaambia, ai, leo hii nimeambiwa hapa basi kama sitauza kitu nitafutwa job, na kwa hivyo sioni hata hapa basi haja ya kubeba hii kitu nikipelekana nawe hapa basi kwa mdozi. Kwa hivyo mimi acha niishie hapa basi, haina haja hapa basi nishinde ile zenye wezi hapa basi nikimbembeleza. Na kwa hivyo unasikia jamaa wetu Vincent, hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi ali lose job yake.
In my shit.
Hebu sasa tukuingilia hapa basi upande kwake hapa basi huyu jamaa wetu Chris, na yeye bibi yake Chris alikuingilia ile zenye wezi akamwambia, nataka hapa basi divorce papers, ina maana basi nataka hapa basi tuachane.
Sign these divorce. Chris, you're not gonna mess this up for me. He's a real man.
Unasikia? Anamfahamisha hapa basi jamaa wetu Chris, nataka hapa basi tuweze kuachana.
Affirmative action, that's why. Now look,
Chris na yeye anakazia wafanyikazi wake na wauliza, nyinyi mnasikiza kitu namna gani? Mnasikiza nini?
me so you can run off and get paid, getting married and shit. It ain't
Huyu ni mtu na ambaye hapa basi akikasirishwa anapelekanga hapa basi pressure yote kwa wafanyikazi. Lakini jamaa wetu hapa basi Chris alimfahamisha, niko na picha zako chafu chafu, na kwa hivyo kama unataka ni file in divorce papers itabidi basi muweze kunilipa mkiwa na huyo mtu na ambaye hapa basi umepatana na yeye.
is a picture you the thought
Umeweza kupata sugar daddy ndio, lakini hizi picha na ambazo hapa basi niko nazo, kama hutaki hapa basi nizi expose in public, itabidi basi muweze kunilipa.
boy, daddy go
Itabidi hapa basi muweze kunilipa kama hapa basi hutaki hizi picha ziweze hapa basi kupelekwa in public.
what it is.
Lakini yule hapa basi yule bibi yake alikasirika akamwambia, baki na hizo picha, hata hiyo divorce papers yako staki, na kwa hivyo naenda kuolewa kwingine.
Get to work. Fuck you looking at? Take your time.
Huyu na yeye biashara imeanguka na kuja hapa basi kufokea watu hapa basi hapa kazini. Huyu jamaa wetu Chris, unasikia hapa basi hata yeye biashara yake inaanguka.
I quit too. Ha, bitches.
Mpaka hapa basi jamaa wetu Chris akaangiva hapa akasema ameachana na ile kazi mwanzo, ile biashara yake iko na madeni mingi sana tena zaidi. Punde si punde akadungiwa simu hapa basi na yule hapa basi kipenda yule Rick. Rick ni business partner wake hapa basi kipenda Kata.
On the line. Hello?
Rick akamfiga hapa basi akapiga hapa basi kipenda yani hii kona ambayo hapa basi unaunganisha anga watu wawili, akawapigia hapa basi kipenda Vincent jamaa wetu hapa basi alikadhalika basi jamaa wetu na Chris, akawafahamisha mbeshte yenu Kata.
We don't like you anyway.
Baada ya kuambiwa hapa basi awakilishe kampuni hapa basi la in-law wake kwenye presentation,
Still not funny. You better come up with better material.
aliingia hapa basi kwenye boardroom na akaweza kuharibu maneno.
Lighten the...
Aliweza hapa basi kuharibu kila maneno.
Slowly.
Na unasikia ile presentation ilikuwa hapa basi ni presentation ambayo hapa basi in-law wake alikuwa hapa basi ameweza kuchukulia serious sana tena zaidi. Kati mwenyewe ndiye huyu.
What the fuck are you?
Baada hapa basi, yani badala ya kuweza kufanya ile presentation, alikuingilia hapa basi akaanza kuwatusi wale watu na ambao hapa basi walikuwa wamekuja kwenye presentation.
This is an outrage!
He basically offended everybody.
Aliweza hapa basi kukasirisha kila mtu. Huyu jamaa wetu basi kupenda huyu Kata aliweza kukasirisha kila mtu, na kwa hivyo akatolewa nje, na kwa hiyo sababu
Father-in-law. He actually...
Get your water! Get finished, you hear me? You son of...
Akaambiwa hapa basi job yake imeisha. Unasikia ile familia ya hapa basi alikuwa anafanyia kazi hawatakangi hapa basi failures, yani hawatakangi watu na ambao hapa basi wako na ujinga.
Christopher, trying to hear.
Ile family inatakanga watu na ambao hapa basi wako serious kwa business.
Christopher, Vincent, never forget this.
Na kwa hivyo sasa unasikia hapa basi jamaa wetu Chris, alikadhalika basi Vincent, namba yao hapa basi, namba hapa basi alikuwa tajiri kwa jina Rakata.
Cradle my. Yeah,
Hapa basi wote hakuna mwenye nawe hapa basi ako na job. Wote hakuna na ambaye hapa basi ako na job ha, kwa hawa wote shasha.
So is this what life's all about?
Kumbe na yeye kati bandara hapa basi baada ya kufutwa ile job na ambayo hapa basi ilikuwa ameandikwa na in-law, aliweza hapa basi kujipata inakoma, yani aliweza hapa basi kukuwa affected psychologically na akaweza hapa basi kupelekwa pale hospitalini.
Do you remember him in gym class? He
Hawa sasa mabeshte wake hapa basi ni waweze kuingia pale hapa basi kipenda pale hospitalini, waweze kucheki beshte yao baba hapa basi, ama ukipenda basi beshte yao akawa namna gani.
Adults. You know, you
Hawa basi ukipenda Chris wakuwa na Vincent ni wa kuingilia pale hospitalini waweze kuona hapa basi beshte yao hapa basi yako namna gani shasha.
in multinational corporation by now, and Christopher, I can only imagine that you are playing professional football for all these years, right? Maybe for the Broncos, am I right?
Lakini wakuwa pale basi ukipenda hospitalini, kuna kitu na ambacho hapa basi Vincent aliweza hapa basi kuona wakiwa pale basi ukipenda hospitalini, kuna kitu na ambacho hapa basi huyu jamaa wetu Vincent aliweza hapa basi kukiona kwenye hapa basi runinga.
Bit. Little Kurt.
Wow, you guys, you are.
Wanazidi hapa basi kuargue na daktari. Huyu daktari kuanga hapa basi ni classmate wao hapa basi wakiwa pale shuleni, na kwa hivyo anawachekelea. Lakini hapa basi wakizidi kuargue mzeni kama hiyo, Vincent aliweza kutazama kaona kuna gaidi fulani kuna upande wa Colombia anatakikana hapa basi na serikali ya United States of America na reward
Biggest Kane is reward out for the capture of Miss
$25 million, 25 US million dollars ndio reward hapa basi ya kuweza kumkamata yule gaidi chacha.
Development.
You know what? Fuck you.
Unaona, kuna news inasema kwamba kwa hapa basi kuna gaidi fulani kwa jina la Armando Garcia na ambaye hapa basi ako wanted na serikali hapa basi ya United States of America, na mwenye namba hapa basi ataweza kupeana information kuhusu hapa basi yule gaidi ataweza hapa basi kupewa reward ya $25 million.
Vagrants just walked in. You'll have to call security and have them thrown out on their asses.
Kumbe sasa hapa basi walikuja sasa kumcheki hapa basi kupenda beshte yao. Hawa basi kupenda Vincent wakuwa na Chris walikuja hapa basi kumcheki beshte yao hapa basi huyu Kata kwa namna gani?
If I would
Kukuingilia era zenye hizi wakampata hapa basi kupenda Bethany.
back.
Huyu sasa Bethany ndiye bibi yake hapa basi jamaa wetu Kata.
Not to mention,
Kata huyu mna ambaye hapa basi ameweza kulazwa hapa basi hapa hospitalini.
You owe me $700.
what the hell is with the baby balloons?
They was on sale. He's a boy.
And it's the thought that counts, all right?
Na kwa hivyo Kata alikuja kuwafahamisha huyu beshte yenu akiamka mumwambie tumeweza kuachana, kwa hivyo asiwahi nitafuta, asiwahi nipigia simu na nisiweze kumuona hapa basi kazini pale kwenye kampuni letu.
You know, he screwed. And shit, look. He told his daddy today.
Na kwa hivyo muweze kushughulikia beshte yenu, mimi hapa basi sina anything to do with him,
Divorce.
About your husband.
na very soon I will file divorce papers. Ina maana basi nitaweza kufile divorce papers tuweze kuachana hapa basi na huyu jamaa hapa basi, yani kikatiba tuweze kuachana na huyu hapa basi beshte yenu kikatiba.
Divorce.
Akiamka mumwambie yeye sasa hana bibi, ako single.
Pumping him in his arm.
Muambie hapa basi mimi nimeweza kuachana na yeye.
This is not coming back.
All right, just let me think, man. Let me think.
Put your mind to it, man.
Lakini Vincent tena akaona kwenye gazeti ina hapa basi kunasemekana hapa basi Juan Armando Garcia
Whatever, man. Don't fuck him.
hapa basi gaidi hapa basi mlaguzi wa madawa za kulevya kule upande wa Colombia, he is wanted by the government of United States of America, na mwenye ambaye hapa basi atapeana information kumuhusu ataweza hapa basi Kulipwa 25 million US dollars.
From our life. Suicide.
Job sucks.
Na kwa hivyo Vincent akamwambia Chris, nataka hapa basi tuende vacation kule upande wa Colombia.
That's what.
Na wao wanafikiria Colombia iko kule upande wa Mexico. Hawa mabeshti wanafikiria hapa basi ukipenda Colombia iko kule upande wa Mexico. Kwa hivyo Vincent anamfahamisha hapa basi Chris, tuchukue hiyo mbeshti yetu tuweze kutumia credit card ya hapa basi ya Bethany mwanzo. Bethany hapa basi ni mtoto wa kitajiri, kwa hivyo credit card yake iko na pesa mingi sana tena zaidi. Kwa hivyo tutatumia ile credit card yake tuweze kuchomoka twende kule upande wa Colombia tukajienjoy. Hiyo yote basi jamaa wetu hapa basi kipenda huyu Vincent anamfahamisha jamaa wetu Chris, na kwa hivyo waliweza kumchukua hapa basi kipenda yule hapa basi kipenda best yao kwa jina Rakata, akiwa hapa basi kwenye wheelchair mwanzo, unasikia hapa basi ako na mental trauma, yani baada ya kuachishwa hapa basi ya kuachishwa kazi aliweza hapa basi yani aliweza hapa basi kuudhika yani psychologically, na kwa hivyo akaweza basi kubakia kwa hali kama hii, lakini ili hapa basi they are very sure hapa basi ataweza kupona.
It looks like a disaster. With like that man kid, man, going to.
You know, that is the drug capital of
Na kwa hivyo walikuja sasa hapa basi kupenda pale kwenye airport, wakaweza hapa basi kumbook ticket ya ndege kuchomoka upande wa United States of America kukuingilia moja kwa moja mpaka upande wa Colombia shasha.
yeah, black.
Na unaona hata hapa basi hawamhurumii, wanamrushia mambagi hapa basi akiwa hapa basi mgonjwa design kama hiyo. Na kwa hivyo punde si punde wakaandaliwa hapa basi ticket tatu kuelekea hapa basi moja kwa moja mpaka upande wa Colombia shasha. Na bila kupoteza wakati, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wakachukua ndege moja kwa moja kuchomoka upande wa United States of America moja kwa moja hapa basi mpaka kule upande wa Colombia shasha.
We found an empty roll and just laid him on down, man.
Where did you get them clothes, man?
We laughed at my clothes, man. Stewardess gave me this. That boy slobbered all over my new shirt.
Unasikia sasa hapa basi mpaka wako kwenye first class flight. Hawa hapa basi kupenda Vincent wakiwa hapa basi na Chris, alikadhalika basi best yao kwa jina la Kat wako kwenye first class flight.
Vincent, we on the plane. Where we going and why?
Man,
Huyu sasa na yeye Chris anamuuliza Vincent, tuko kwenye ndege, tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini?
in
Lakini kumbuka hao wote wako jobless, kwa hivyo haijalishi wanaenda wapi, borake hapa basi waweze kuishi.
Yeah,
Hiyo hapa basi ndio hoja kubwa kwao.
like that guy Juan Garcia
Lakini hapa basi Vincent alikuja kumfahamisha sasa hapa basi ukipenda huyu Chris deal namba ya hapa basi yako nayo,
the drug.
head off.
akamwambia kuru upande wa Colombia kuna hapa basi drug lord anajulikana kama vile basi ukipenda Armando Garcia, na yule drug lord kunasemekana kuna $25 million reward
He's telling me 20, 20
Better have
kwa mtu ambaye hapa basi ataweza kumkamata yule gaidi. Unaona?
motherfucking mind, Vincent.
Lakini Chris akamuuliza, are you out of your mind?
Yeah, young.
Mwanzo unasikia huyo jamaa anauanga watu. Na kwa hivyo sasa unakuja kuniambia hapa basi kwa sababu tunapewa $25 million tuweze tukajiingiza hapa basi kwenye mission na kumtafuta hapa basi gaidi namba ya hapa basi ni hatari design kama hiyo. Unasikia hata serikali yenyewe imeshindwa kumtafuta, inataka hapa basi usaidizi hapa basi inalipa $25 million US
class.
Dead
iweze basi kusaidiwa kutafuta yule mtu. Kwa hivyo unafikiria sisi tunaweza kwa hapa basi kufanya kazi kama hiyo? Lakini Vincent akamfahamisha, nilikuwa hapa basi nakuambia tu sisi tunaenda kwa vacation, lakini nilikuwa nakufahamisha hapa basi kuna kitu kama hicho.
After you
Sijakwambia tunaenda kumtafuta Armando Garcia, lakini nilikuwa nakufahamisha hapa basi kuna kitu na ambacho hapa basi kuna kitu kama hicho hapa basi nimeona kwa news, kwa hivyo usikuwe na worry.
much time to put it together, he said.
Sasa walikuja hapa basi kukula chocolate fulani, na hii chocolate iko hapa basi na madawa za kulevya. Hii chocolate iko hapa basi na cocaine.
Said my
Hii chocolate shasha, hii chocolate iko na cocaine, na kwa hivyo walikuja kukula ile chocolate shasha.
motherfucker fucked a fire hydrant butt asshole naked on that shit. On a Sunday in front of the church.
he said it was cool.
Kumbuka basi wako watatu kwenye hii ndege. Kat amewekwa kwenye wheelchair hapa basi yuko upande wa nyuma.
And he
Did you hear what the fuck you just said?
Waliendelea sasa kukula ile chocolate. Na unasikia hii chocolate iko hapa basi na cocaine.
Lesson one
Na kwa hivyo punde si punde walianza sasa hapa basi kusikia kizunguzungu.
of drug.
Walianza hapa basi kuhisi kizunguzungu kwenye lile ndege shasha. Vincent mwenyewe ndiye huyu sasa. Vincent anajiona sasa hapa basi akakuru upande wa nje. Anaona hapa basi kwa ndege watu wako na kuku, watu wa hapa basi wanafanya betting. Anaona sasa akitoka kwenye ndege anajipata hapa basi kwenye desert. Kumbuka hii yote basi ni effect ya cocaine. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hii yote ni cocaine. Chris na yeye alianza sasa kujiona hapa basi eti yeye ni mzungu.
Pain on us.
Na kwa hivyo sababu yeye ni mzungu, alikuja kupewa hapa basi kupenda pombe fulani.
Obama.
Akaambiwa hii yote ni yako kwa sababu you are a white man. Amini treat namba hapa basi anapatiwa. Anaambiwa sasa pirates wanataka kuongea na wewe kwa sababu wewe ni mzungu sasa. Kumbuka hii yote ni cocaine namuonyesha hivyo. Akitembea watu wanampea pesa eti sasa yeye hapa basi eti sababu yeye sasa ni mzungu. Mama kama huyu anampea mtoto wake. Kumbuka hii yote ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakuna kitu na ambacho hapa basi kinaendelea kama hichi.
Christopher?
Hii yote ni cocaine inaonyesha jamaa wetu Chris design kama hii. Kumbuka Chris ni yule mniga.
Fly no plane.
Lakini sasa hapa basi cocaine inamuonyesha hapa basi mpaka mapilot wanamuinvite aweze kuwasaidia hapa basi kuendesha lile ndege.
Well, all right.
Oi, akaangusha hapa basi mpaka wale watoto. Lakini hii yote basi ni effect ya ile cocaine ambayo hapa basi waliweza kukula. Kumbuka kwako kwenye ndege moja kwa moja kuchomoka upande wa United States of America kuelekea upande wa Colombia. Na Chris wakuwa hapa basi na Kat hawajui hapa basi mbona Vincent anataka waelekea kule upande wa Colombia, lakini Vincent anataka hapa basi waelekea kule upande wa Colombia. Mwanzo anataka zile $25 million za kumkamata yule gaidi kwa jina la Armando Garcia. Vincent yeye anataka hapa basi waweze kumkamata yule gaidi kwa jina la Armando Garcia. Na kwa hivyo kuchomoka upande wa United States of America wakakuingilia sasa kule upande wa Colombia shasha.
Right, our hapless hero
Walichomoka upande wa United States of America wakakuingilia moja kwa moja mpaka kule upande wa Colombia shasha.
of a city in Mexico.
Kumbuka hapa basi huyu Kat bado yuko kwenye koma, na kwa hivyo wanambeba design kama hiyo. Mwanzo ni beshte yao hapa basi tangu wakuwa watoto wadogo. Hawa watu wamekuwa hapa basi mabeshte tangu hapa basi wakiwa hapa basi watoto wadogo. Ni wakuja hapa basi kumtoa kwenye lile gari shasha. Wakasema sasa wamwache area zenye wizi, waende hapa basi watafute hapa basi room na ambazo hapa basi wataweza kuspend hapa basi usiku wa leo hapa basi area zenye hizo shasha.
Man, what is this? Ain't no black people here, man. You lied.
Na unasikia huyu jamaa wetu huyu basi ukipenda Chris, wakiwa hapa basi na Kat hawajui mbona Vincent anataka hapa basi wa kuingilia kule upande wa Colombia.
Not what it looks like.
Vincent yeye amewandanganya kwamba na kwetu wanatumia pesa zake hapa basi kupenda Bethany wa kuingilia hapa basi kwenye vacation.
Now, what about Kurt? He'll be fine.
Ina maana basi wamekuingilia hapa basi kwenye trip kule upande wa Colombia shisha.
Higgins.
Huyu na yeye kuachwa area zenye wezi, watoto wa mtaa wa area zenye wezi walimuiba hapa basi manguo zote, kila kitu na ambacho hapa basi alikuwa nacho aliweza kuibiwa.
¿Qué necesitas?
Na kwa hivyo wakakuingilia sasa hapa basi kutafuta room. Kukuja kutafuta room,
Ah, necesitas una habitación para...
unasikia mwenye namba ya hapa basi wamekuja kuulizia hapa basi room vile na ambavyo hapa basi anaongea hapa basi Spanish.
Better Mexican travel guide ever since she was on the damn plane. I figured this shit out, man.
Sasa huyu na yeye alikuja sasa kuchukua kitabu ajifunze sasa hata yeye anajua kuongea Spanish area zenye hizi shasha.
Ordering a room. Like Escobar, you give him a room, wouldn't you?
Akasema yani kama vile basi ukipenda Escobar. Naitwa Escobar.
Nataka hapa basi room ile zenye wezi.
Yeah.
Lakini yule mama alikimbia. Hawakujua mbona yule mama alikimbia hapa basi baada tu ya kusema jina Escobar. Unaona? Baada ya kutafuta hapa basi ya kutamka lile jina Escobar, hapa basi yule mama aliweza kutoroka.
Right there.
Kwa hivyo yani wanajifanya wao ni watu famous area zenye wezi shisha.
1992. This.
Punde si punde baada yule mama kuchomoka, kuri kuingiliwa shisha.
Oh, no. Get your guys, get in.
Kuri kuingilia sasa hapa basi kama mtu fulani kakawambia put your hands down.
Yeah, we're cool, right? Americans.
Why are you singing praises to Pablo Escobar?
Wakamuuliza mbona hapa basi mnataja jina lake hapa basi kupenda Pablo Escobar area zenye wezi.
We were sent here to build a small...
Lakini huyu mninga huyu Chris anasema sisi tumekuja hapa basi kwenye mission fulani, yani tumekuja hapa basi kwenye mission kama missionaries.
I mean,
Tumekuja kuhubiri area zenye wezi, sisi mapastors, sisi tumekuja hapa basi area zenye wezi hapa basi kuhubiri hapa basi kupenda injili hapa basi injili njema.
20 American dollars.
Wakasikia huyu sasa anajua kizungu, na kwa hivyo hapa basi wakamfahamisha tunahitaji hapa basi kupenda rooms tatu na ambazo hapa basi tutaweza kukaa kwenye usiku wa leo.
What was that?
Only accept cash.
You got a spa?
It's never easy in
Lakini wakafahamishwa area zenye wezi tuko tu na room moja.
produced ended.
Kumbe na yeye Kat ni wakati na ambao hapa basi anajisikia kujisikia, walimfahamisha kwamba na kwa eti hapa basi bibi yake amewachana na yeye, ameweza hapa basi kupoteza job yake huyu jamaa wetu Kat.
For.
Kati kusikia hivyo sasa hapa basi alisikia vibaya sana tena zaidi mwanzo nasikia amepoteza job yake na bibi yake Bethany hapa basi ameweza kumwacha.
Tear up. But it's what I
Ina maana basi wameweza kudivorce na bibi yake hapa basi kupenda Bethany.
I think a drink is in order for you.
Kama kuna mtu sasa na ambaye hapa basi naumwa ni huyu basi kupenda jamaa wetu Kata.
fucking Colombia.
Kumbe baada ya kujisikia walikuingilia sasa hapa basi kwenye klabu moja kule upande wa Colombia shisha. Wakakuja sasa kujisukumia hapa basi kamnyweso area zenye wezi.
Right? I mean, but we're here. So let's just do this.
Sasa Vincent alikuja kuwafahamisha kwamba na kwa eti kuna huyu jamaa fulani anajulikana kama vile basi kupenda Armando Garcia. Huyu mtu tunapewa 25 million US dollars kuweza kumkamata huyu mtu.
What's some 3
Na sasa tuko upande wa Colombia, sioni mbona tusiweze kumkamata hapa basi huyo mtu. Mwanzo sisi wote vavado ukiangalia hakuna mwenye namba ya hapa basi ako na job, hakuna mwenye namba ya hapa basi ako na kazi.
hours?
Sisi wote tumeweza hapa basi kupoteza kazi, na kwa hivyo it is better tumkamate hapa basi huyu gaidi
Beast. Drug lord.
Hey, you can say that.
tuweze kumpeana kwa serikali ya United States of America, na sisi tuweze kupewa 25 million US dollars.
Said I was a loser. She did. What a bitch. And Chris, wouldn't you like to throw baseball with a kid?
Huyu sasa baba asikupenda naye Vincent anazidi kuwa convince Chris wa kuwa hapa basi na huyu Kata waweze kuitikia hapa basi ile deal.
Like,
Unaona, nazidi hapa basi kuambia we don't have anything to live for.
I'm going.
Kila mtu hapa basi amepoteza kazi, na kwa hivyo it is better tuchukue hii deal. Chris akasema hapa basi mimi niko ndani.
Three and nibble on them.
I'm not even sure that made sense, but
Kila hapa basi na yeye huyu Kata akasema kama nimeweza kuacha na bibi yangu na vile vile nimepoteza job, hii kazi lazima tuweze kuifanya.
bitch.
Hii kazi itabidi basi tumeweza hapa basi kuifanya, hata kama hapa basi ni kazi riski, kazi ni ngumu ndio, lakini hapa basi itabidi tuweze hapa basi kuifanya ile kazi shesha.
All right. My Americano brothers, come on, I take you to the other party. All the girls and cocaine you want and baby.
I'm going here.
Kumbe sasa waliweza kumweka na ile klabu, wakaingia hapa basi klabu ingine kule kule upande wa Colombia shesha.
It's not a bad thing.
Kumbe kwenye klabu na ambayo hapa basi waliweza kuingia, walipata kuna cocaine ile zenye wezi, wakaanza hapa basi kutumia ile cocaine.
Need a pack.
Na huyu sasa na yeye huyu Kata akaanza kuwasimulia watu ile zenye wezi ati vile yeye na ambavyo hapa basi anaelewa hii biashara ya cocaine. Akaanza kuwachocha hapa basi wasichana wanao hapa basi wako ile zenye wezi, vile yeye sasa hapa basi nakuanga mnoma, ikiingia hapa basi ni zile biashara za cocaine. Ile zenye wezi kumbe kuna hapa basi huyu Danny Trejo. Danny Trejo anajulikana kama vile basi kupenda Diego kwenye hili sinema, na huyu Diego ni jangili wake hapa basi kipenda Armando Garcia.
350. This.
Unasikia Armando Garcia yeye hapa basi ni jangili mkubwa sana tena zaidi huku upande wa Colombia shisha.
Fuck, hey.
Anatafutwa hapa basi mpaka na serikali ya United States of America huyu Armando Garcia, na Danny Trejo ni gaidi wake Armando Garcia. Na kwa hivyo baada hapa basi ya yule hapa basi kupenda Danny Trejo ama basi kupenda Diego kusikia tu eti kwamba na kwa eti hapa basi huyu jamaa wetu Kurt anasema vile na ambavyo yeye anakuanga hapa basi pro crew upande wa hapa basi biashara ya cocaine, akaamua sasa kumkuta.
They be right where they least expect.
Aliamua kumkuta jamaa wetu Kurt,
Jesus!
Enough. How do you know so much about smuggling cocaine?
akamuuliza mbona unajua hapa basi sana kuhusu biashara hii ya cocaine? Inaonekana wewe you are an expert hii biashara ya hapa basi kwenye hii biashara ya cocaine.
I like school children.
Lakini jamaa wetu Kurt akamfahamisha hii biashara basi yani ni vitu tu za kawaida, ni vitu basi tuliweza kusoma pale high school hapa basi jinsi ya kuwa hapa basi ya kuweza kufanya biashara. Lakini Danny Trejo akamfahamisha, unafikiria mimi ni mjinga?
Just
Hakuna watu wengi na ambao hapa basi wanajuanga kuhusu hapa basi hii biashara ya cocaine, na kwa hivyo wewe inaonekana hapa basi uko hapa basi na knowledge mingi sana tena zaidi kuhusu hii biashara ya cocaine, na kwa hivyo
think I should be the one that should be.
sifai kuhandle kesi yako na kupeleka kwa mdosi ndiye namba hapa basi ataweza kuhandle kesi yako kuhusu hapa basi hii biashara ya cocaine. Mdosi ni nani? Gaidi kwa jina la Armando Garcia. Gaidi kwa jina la Juan Armando Garcia. Ikasemekana jamaa wetu Kurt aweze kuchukuliwa na aweze kupelekwa kwake Armando Garcia, aweze kufahamishana hiyo information ameweza hapa basi kuitoa wapi. Mbona akona knowledge mingi sana tena zaidi kuhusu marketing ya ile cocaine.
Yeah, man, this is.
Hawa na wao hapa basi baada ya mbeshte yao kuchukuliwa hapa basi na hapa basi kupenda Danny Trejo,
And I want to be fucking cocaine!
walikuingilia sasa hapa basi kule upande wa nje, na wametumia cocaine vibaya sana tena zaidi. Huyu basi Chris wakuwa hapa basi na best yake kwa jina la Vincent.
All right, because
Chris ni huyu mniga shisha.
Oh, man.
Best yao kakati hapa basi akakamatwa design kama hiyo na akaweza kupelekwa kwake Armando Garcia.
Oh, Mr. Palmer.
Hebu sasa tukuje kupata hapa basi Armando Garcia area zenyewe hizi shasha.
Do you know
Kumbe baada ya kati kupelekwa kwake Armando Garcia,
I've seen
alikuja sasa kuhojiwa hapa basi na Armando Garcia.
how do they
Lakini Armando Garcia akamwambia, inaonekana wewe ni mtu ambaye hapa basi kuna knowledge mingi sana tena zaidi kuhusu hapa basi hii biashara ya cocaine. Inaonekana wewe ni mtu na ambaye hapa basi kuna ujuzi mingi sana tena zaidi kuhusiana hapa basi na hii biashara ya cocaine, na kwa hivyo
here in South.
the boomerang
naweza hapa basi nikataka tufanye kazi na wewe.
to capitalize
Jamaa wetu kati kusikia hapa basi anataka hapa basi wafanye kazi na yeye.
country where
At least aliweza kufurahia kidogo. Mwanzo alikuwa anafikiria hapa basi ameletwa ili zenye hizi aweze kuuawa, lakini vile jamaa wetu kati hawezi hapa basi kutaka kufanya kazi na huyu jamaa hapa basi, huyu gaidi kwa jina Armando Garcia.
do they suffers?
Armando Garcia mwenyewe ndio huyu.
I'm not sure I follow you.
Kati alimfahamisha, sijui kama tutaweza kufanya kazi mwanzo. Mimi hakuna knowledge ambayo hapa basi niko nayo kuhusu hii biashara. Ni vitu tu ambazo hapa basi tuweza kufunzwa pale high school kuhusu hapa basi jinsi ya kuhandle biashara kama hizi, lakini sina knowledge hapa basi yenye namba hapa basi ni extraordinary kuhusu hapa basi hii biashara ya cocaine.
They give us a sell our products with those dirty, uneducated field mice, as I like to call them.
Lakini hapa basi Armando Garcia alimfahamisha, inaonekana wewe ni mtu ambaye hapa basi kuna knowledge mingi sana tena zaidi kuhusu hii biashara, na kwa hivyo itabidi tuweze kufanya kazi na wewe.
We are paid full contact. Yeah.
Why?
Akaanza sasa kumwandithia hapa basi kuhusu hii biashara vile na ambavyo hapa basi ameweza kufanya hii biashara kwa miaka mingi sana tena zaidi. Akamwambia huyu Danny Trejo anakuanga hapa basi ni business associate wangu, na kwa hivyo anakuanga hapa basi anani advise kuhusu hii biashara, Na amekusikiza pale kwenye club, akasikia information ambayo unapeana pale, inaonekana wewe ni mtu ambaye hapa basi unaweza ukatusaidia kwenye hii biashara yetu ya ulaguzi wa mandawa za kulevya.
Heard you how to Let us take a walk outside.
Lakini Kate alikataa hapa basi ile biashara, akaambiwa let us take a walk outside, tuweze kutembea tembea uone mazingira hapa basi ya area zenye wizi.
You cannot.
Kuambiwa natembezwa, kumbe amekuja kuonyeshwa vile na ambavyo hapa basi watu wanafanyangwa area zenye wizi wakikataa hapa basi kuchukua ndili zake hapa basi huyu Armando Garcia. Kama huyu aliweza kuletwa heri zenye wizi shicha.
I will show you.
Jamaa wetu akauliza, na nikikataa mtanifanyia nini? Akaambiwa acha tukuonyeshe, tutakufanyia hapa basi design kama hiyo. Hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi tutaweza kukufanyia ukikataa hapa basi kufanya biashara na sisi. Hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi tutakufanyia hapa basi kama utakataa kufanya biashara na sisi. Kumbe hawa na wao baada ya besti yao hapa basi kuweza kukamatwa, walikuja hapa basi kwenye kituo cha wanapolisi hapa basi kupenda hapa basi area za huku upande wa hapa basi Colombia, wakaweza hapa basi kuripota kwamba besti yao Kurt ameweza kukamatwa na gaidi fulani kwa jina la Armando Garcia.
What do I
You got taken away in a Jeep. That's why we came here.
Wanasema aliweza hapa basi kuchukuliwa kwa jeep na magaidi wake Armando Garcia na wakaweza kuenda na yeye.
My question. Why did you at 4 a.m. yelling?
Lakini hao wanapolisi inaonekana hapa basi wanamuogopa mpaka yule gaidi. Ina maana basi wanapolisi wanamuogopa mpaka yule gaidi kwa jina la Armando Garcia.
Kidnap like
Wanapolisi wakamfahamisha kama besti yenu hapa basi ameweza kuchukuliwa hapa basi na huyu gaidi, nyinyi ni wa Americans na kwa hivyo mko huku pande wa Colombia, na kama mnamtaka hapa basi kupenda besti yenu, itabidi muweze kuenda kwenye US Embassy.
He ain't outside time, man. Not
Huko kwenye US Embassy ndiko mahali na ambako hapa basi mnaweza mkasaidika.
Get hot, you know, I have a mental thing that happens, and, you know, it's kind of like Tourette's. Motherfucker!
Unasikia sasa wanafahamishwa kwa maana kwa eti
Sorry.
wakitaka kusaidika waweze kumpata hapa basi kupenda rafiki yao, itabidi basi waweze kuelekea kwenye US Embassy huku pande wa Colombia, ndiko mahali ambako hapa basi wataweza kupata usaidizi huku upande wa US Embassy.
Bogota.
Wakaambiwa wachomoke ila zenye hizo wa kuingilia hapa basi kule kwenye US Embassy, ndiko mahali ambako hapa basi wataweza kupata usaidizi. Lakini yule mwanapolisi aliweza kuwafahamisha kwa maana kwa eti huyu Armando Garcia anaogopewa hapa basi sana tena zaidi ya zenye wizi mpaka na wanapolisi.
What's this done?
Na sisi tumeweza kuchoka huyu gaidi, tunataka hapa basi huyu gaidi hata sisi aweze kukamatwa.
Even in
Na kwa hivyo
at the top of your lungs about some kidnapping.
tunaweza tukamsaidia huyu gaidi kwa sababu nyinyi ni wa Amerika.
Your American friend.
United States of America ikisikia information itaweza hapa basi kutusaidia kumkamata huyu gaidi kwa jina la Armando Garcia.
No for his
Na kwa hivyo nataka kumsaidia muweze kumpata best wenu. Kwa hivyo kuna mwana US Special Forces Retired Commando na ambaye hapa basi nataka kumpea hapa basi kupenda information juu yake, muweze kwenda mumuone, na huyo mtu
people. United States kidnapped will bring exposure to this and help with our efforts.
ataweza hapa basi kuwasaidia kuweza kupata rafiki yenu.
You know,
Huyo mtu ataweza hapa basi kuwasaidia muweze kumpata rafiki yenu kwa jina la Carter.
he's very loco.
Akamwaiza former US Special Forces retired commando. Huyu jamaa ambaye hapa basi nataka kumpea hapa basi kupenda information kumuhusu.
Wait a minute.
How do we get in touch with you?
You don't. Están jodidos de todas formas.
What did you just say?
I think he said we fucked.
What the?
Wakaambiwa waweze kuelekea kwake hapa basi jamaa fulani kwa jina la John Waters ataweza hapa basi kuwasaidia mwanzo. Yeye ni retired US Special Forces retired commando. Kumbe na yeye Kurt
Very good, Mr. Pomeroy.
Alikuja sasa hapa basi kupewa hapa basi andithi na huyu Armando Garcia.
You, my friend.
Akaambiwa sasa wewe ni rafiki yangu, tutafanya kazi na wewe na tutaweza kwa hapa basi kutengeneza pesa mingi sana tena zaidi.
I have a wife and a job back in LA.
Lakini alimfahamisha mimi niko na hapa basi, niko na bibi hapa basi na kazi kule upande wa LA.
Mr. Pomeroy.
Garcia akamwambia Mr. Pomeroy, tunakujua vizuri sana tena zaidi. Mr. Kurt Pomeroy, jana hapa basi masaa ya jioni.
Yesterday afternoon. My
Alright.
Peso.
Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hapa basi unahitaji loan, kama unahitaji mkopo, unaweza hapa basi ukajipatia mkopo na ambao hapa basi unahitaji kupitia kwa Wanafanisi Loan Sacco. Wanafanisi Loan Sacco wanakupa hapa basi mkopo na ambao hapa basi unahitaji up to 1 million Kenyan shillings. Mkopo na ambao hapa basi unarudisha na interest ya chini sana tena zaidi. Mkopo na ambao hapa basi unaweza ukapata hapa basi hata kama uko kwa CRB. Mkopo hapa basi wa up to 1 million Kenyan shillings.
Can
Mkopo na ambao hapa basi unarudisha na interest ya chini sana tena zaidi hapa basi kupitia Wanafanisi Loan Sacco.
app says or two.
Kitu tu ambacho hapa basi unahitaji kuweza kufanya ili upate mkopo, weza hapa basi kupiga simu ama basi uweze kutuma SMS kwa Wanafanisi Loan Sacco kupitia 0754 314 086, 0754 314 086, na utaweza hapa basi ukajipatia mkopo na ambao unahitaji kupitia kwa wana hapa basi ukipenda Fanisi Loan Sacco.
Our friend you see from what are you potential contact PH.
Asante sana. Bibi yako hapa basi aliweza kufile divorce kwa upande wa United States of America, na vile vile job umeweza kuachishwa.
Roy.
Kwa hivyo you are jobless na itabidi hapa basi uweze kufanya kazi na sisi. Jamaa wote nauliza, mnajua information zangu hapa basi namna gani? Lakini wakamfahamisha tuko na maspies wengi sana tena zaidi, na kwa hivyo kujua information zako ni kitu cha rahisi sana tena zaidi, na itabidi uweze kufanya kazi na sisi. Kama unataka kuishi, is either uishi ama basi,
I want you to check. You may find it.
yani is either ufanye kazi na sisi uweze kuishi ama tuweze kukutambariza. Akaambiwa just take a look, angalia angalia uone mazingira huko hapa basi yanaporea namna gani. Jamaa wetu Kurt ni aweze kuchungulia shisha. Kuchungulia, anaona kuna watu ambao hapa basi wanatambarizwa ere zenye wizi kama huyu akang'orewa hapa basi akakatanishwa mara mbili hapa basi mwili ukapelekwa hapa basi na faresa design kama hiyo. Kuona ndani Trejo anamchungulia jamaa wetu hapa basi akaweza kujificha. Kwenda kujificha, aliona kamrembo. Jamaa wetu Kurt kwenda kujificha, aliona kamrembo, akakachungulia proper.
Sheer terror at what he had just witnessed.
Akakachungulia proper kare kamrembo, akakambia hai, na kare kamrembo kakaweza kuchomoka. Kumbe yule mrembo ni binti yake Armando Garcia. Huyu jamaa
It means don't come in the motherfucker, but not
inaonekana kuna hapa basi bahati ya kukutana na hapa basi, yani watoto wa wadozi hawa, na wao ni waweze kuja kumtafuta John Waters area zenye wezi. Waliweza kufahamishwa hapo basi na mwanapolisi fulani, wakakuja wakaambiwa na John Waters, simujui, nendeni. Lakini punde si punde John Waters alikuja kuwa na design kama hii. Unasikia ni retired US Special Forces retired commando huyu jamaa wetu John Waters. Akawaambia hebu nipeni your IDs, nipeni hapa basi vitambulisho zenu. Akachukua zile vitambulisho aweze kuhakikisha kwamba na kwa hapa basi hawa ni wa Americans.
No shit, can we just come in?
Akawaambia nyinyi ni wa Americans na kwa hivyo karibuni. Unaona sasa huyu na John Waters anakanga hapa basi na underwear, anakanga hapa basi na underwear heri zenye wezi.
this mother. Man, this makes South.
Wakakuja sasa kukaribisha naye hapa basi kwake huyu John hapa basi John Waters. Unasikia huyu John Waters Ni retired US Special Forces retired basi commando huyu jamaa wetu John Waters.
Kidnapped.
Huyu John Waters alikuanga hapa basi ni Special Forces commando huyu John Waters.
We were
Na kwa hivyo sasa walikuja kumfahamisha hapa basi best yao kwa jina la Kat Pomeroy aliweza hapa basi kuchukuliwa na magaidi wake hapa basi huyu Armando Garcia.
cartel. Are you?
Na kwa hivyo wanataka hapa basi usaidizi wake huyu John Waters waweze hapa basi kumtafuta hapa basi best yao, waweze hapa basi yani kumtoa kwenye mikono zake yule gaidi kwa jina la Armando Garcia.
Yeah. Connected all. Special ops.
Na wanajua vizuri sana tena zaidi, ukikamata huyu Armando Garcia utapewa 25 US dollars, 25 million US dollars.
Did you just eat that?
Sasa huyu Sonjana yeye akaanza kuandithia story yake kwa maana kwa tayari kuweza kutumwa ile zenye wezi kwenye mission ya kumkamata hapa basi gaidi fulani kwa jina la Pablo Escobar.
Sir. The most dangerous drug lord in
Kumtaja Pablo Escobar, wakauliza Pablo Escobar ni nani? Tulikuwa tunafikiria hapa basi Pablo Escobar ni hapa basi kipenda footballer.
Escobar. Are you sure he did not play soccer?
Unasikia wanasema are you sure I did not play soccer?
So there we
Akamwambia alikuwa hapa basi gaidi mmoja na ambaye hapa basi alikuwa hatari kubwa sana tena zaidi. Na hapo ndipo walijua kumbe yule mamana ambaye hapa basi walimtajia Pablo Escobar kakimbia.
years and next thing you
Alikimbia mwanzo, unasikia Pablo Escobar alikuwanga hapa basi ni gaidi na ambaye hapa basi ni hatari kubwa huku upande wa Colombia. Pablo Escobar wakati wa zamani alikuwanga hapa basi ni gaidi na ambaye hapa basi anaogopewa sana tena zaidi huku upande wa Colombia. Shisha
then again, some yahoos in Washington decided
akawafahamisha sasa, mimi nilikuwa nimekuja ile zenye uwezi kwenye hiyo mission tuweze kumkamata yule gaidi, lakini tukaambiwa hapa basi niweze kuporea ile zenye uwezi mpaka ningoje mission nyingine.
to the Colombia been able to find Pablo Escobar
Huyu sasa na yeye alikuja hapa basi kukunywa juice. Akanakunywa juice design kama hiyo. Anawauliza, do you want to have some?
ever since to take down the cocaine cartel. You want some?
You want some?
I do.
Wakamuuliza, what is it?
Urine?
Akawambia ni mkojo.
You drinking your own piss?
Wanamuuliza, unakunywanga mkojo wako? Kumbe huyu jamaa anakunywanga hapa basi kupenda mkojo wake na watu wengine ambao hapa basi wanapora yanga ere zenyewe hizi.
Build us up. Nice glow.
Anawambia, unaona hii sasa hii ukikunywa skin yako hapa basi inakuwa hapa basi na yani inametameta.
Help us or you want help?
Ukikunywa hii ngozi yako inakuwa hapa basi inametameta. Ukikunywa hii urine ngozi yako hapa basi itakuwa inametameta. Lakini yule hapa basi yani huyu John Waters aliwafahamisha, nitaweza kumtrain muweze kurescue hapa basi kupenda rafiki yenu, na vile vile tuweze kumkamata yule hapa basi gaidi kwa jina la Armando Garcia.
I will. Boys.
Nitaweza kumtrain muweze kumwokoa beshti yenu kwa jina la Kat Pomeroy.
Thing there is no.
Alikadhalika basi muweze kumkamata yule gaidi kwa jina la Armando Garcia.
I will send.
Alright. Asante sana. Hebu tuchomoke zenye wizo hapa basi tukuje sasa kumpata jamaa wetu Kat. Kumbe Kat aliweza kualikwa kwenye dina na yule binti yake hapa basi Armando Garcia aliweza kumwalika kwenye dina jamaa wetu hapa basi Kat Pomeroy.
Oh, you did. Vincent hates
Na unasikia huyu sasa ni binti ya huyu ni binti hapa basi ya gaidi na ambaye hapa basi anaogopewa sana tena zaidi huku upande wa Colombia.
best one I ever had.
Huyu manzi anajulikana kama vile kupenda Maria.
God.
Huyu manzi kisha.
I was Colombia.
Huyu manzi anaitwa Maria. Huyu manzi kisha.
Spent most of my life in New York.
Huyu manzi alikuja kumfahamisha, mimi nimezaliwa hapa basi upande wa Colombia, lakini nimeweza kukua na nikasomea kuru upande wa New York City, kuru upande wa United States of America.
Last week.
I like you too, Maria.
Na nimeona na nimekuona wewe Kat na nikaweza kuvutiwa na wewe. Jamaa wetu Kat vilevile aliweza kumfahamisha manzi, hata wewe si mtu mbaya. Vile na ambavyo nilikuona arkatharika, basi mimi pia niliweza hapa basi kuvutiwa na wewe.
His men. Not always that pretty.
Listen, my
Anamfahamisha sasa hapa basi eti hajawahi ona manzi mwingine mrembo kuliko yeye. Wanaume ndugu brother mpenzi mtazamaji wanakuanga na uongo.
Huyu alikuwa na bibi na ambaye hapa basi ameweza kumdivorce njuzi njuzi. Njana tu ndio namba ya hapa basi siku namba ya hapa basi ameweza kudivorcewa na bibi yake. Lakini unasikia anaambia huyu manzi, hajawahi ona manzi mwingine na ambaye hapa basi ni mrembo kama yeye. Kumbuka wanaume, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, kama kuna mtu mwongo ni mwanaume hapa basi na ambaye hapa basi anataka manzi.
Pablo Le. It doesn't.
Mwanaume akikutaka anaweza kukwambia kitu chochote kile na ambacho hapa basi anafaa kukwambia, ndiposa aweze kukuingiza box.
It's killing me.
Hawa na wao sasa walikuja sasa hapa basi kuanzishwa training na huyu John Waters.
Good idea. Like, yeah, what?
Na kwa hivyo huku wametulia design kama hiyo hapa basi wakipiga piga mastori zenye hizi, waliweza kufahamishwa training imeweza kuanza.
Pretty much.
Kumbe John Waters na yeye alikuja hapa basi akajicamouflage area zenye wezi.
Seen them
John Waters, unasikia huyu sasa ni retired Special Forces Commando
South America.
Keep going.
na ameamua kuanza kuwa train na kina jamaa wetu. Huyu jamaa wetu, yani huyu jamaa wetu John Waters ameamua kuweza kuwa train.
They probably LA.
Wewe mwenyewe ndiye huyu amejificha area zenye wezi, anakaa kama ukuta mpaka onekani.
Never underestimate the element of surprise.
Akakuja akamwanda hapa basi huyu Vincent akawafahamisha, beware of your surroundings.
Be aware of your...
Ina maana angalia mazingira yako na ujue hapa basi kila kitu na ambacho hapa basi kimekuzunguka.
So you stayed up all night painting.
Lakini wanamdharau, wanamuuliza, yani usiku mzima hapa basi, yani umekesha kujichora kama ukuta na uweze kuja kutusurprise?
And Kurt had one another
Lakini huyu ni retired Special Forces hapa basi commando, na ameamua hapa basi ataweza kuwa train jamaa wetu Cruz hapa basi na Vincent.
drug lord.
Kumbe jamaa wetu Kurt na yeye wakiwa na Maria walizidi hapa basi kupendana shasha, mpaka wanakuingilia kwenye market sasa za huku pande mtaani wa Colombia, wanaanza kufanya shopping. Punde si punde ndani Trejo na magaidi wengine walikuingilia ile zenye wezi. Kumbuka hapa basi hawa ni magaidi wake hapa basi babake huyu manzi wetu Maria. Hawa ni magaidi wake hapa basi kupenda yani Armando Garcia. Hawa ni magaidi wake yule kwa hapa basi yule gaidi kwa jina la Armando Garcia.
You can talk to him here, in front of me and everybody else.
Danny Trejo akakuja akamfahamisha jamaa wetu, nataka tuongee kidogo kama wanaume. Kidogo tu, nataka hapa basi tuweze kuongea kama wanaume. Jamaa wetu akabeba design kama hiyo, akaambiwa hapa basi Danny Trejo nataka kuzungumza na yeye. Kumbe kuzungumza na yeye ni kumtandika.
Well, Mr. Pomeroy, are you enjoying Garcia's dog?
Akamuuliza sasa, wewe umeamua kuja ile zenye wezi uanze kuenjoy mtoto wa baba basi, yani binti ya mdozi ile zenye wezi eh? Umekuja ile zenye wezi ukaamua kuenjoy hapa basi binti ya mdozi. Unajiona kama wewe ni nani sasa? Eh?
Buddy, means we're amigos.
Unajiona wewe ni nani?
We are no way amigos, you gringo bastard. ¿Entiendes?
Yeah, I get it.
Akaambiwa huyo manzi wa mdozi, uache kucheza na hapa basi na mali ya mdozi. Huyo manzi ni mali ya mdozi, ni binti yake mdozi, na kwa hivyo itabidi uachane na yeye. Huyo manzi itabidi hapa basi uweze kuachana na yeye.
Talk to them. Just let me talk to them and I'll keep them quiet.
Akaulizwa sasa, mambeshte wako tunasikia siku hizi hapa basi wanashinda kwenye vituo za wanapolisi wakikuulizia, na tukiwapata watakiona cha mtema kuni, tukiwapata kuna kuwasamea, tutawakata vichwa.
I find
Hata wewe una bahati, ni vile tu na ambavyo hapa basi inaonekana uko na knowledge kuhusu hii business yetu ya cocaine. Otherwise hata wewe hapa basi tungeweza kukutambariza. Lakini kama mdozi hapa basi anataka mbonge biashara, haina issue, sawa sawa basi. Lakini hao mabeshte wako hao tukiwapata watapenda.
a little bit of a
Kumbe na yeye hapa basi John Waters aliamua hapa basi, yani John Waters aliamua hapa basi kuweza kuwasukumia kina jamaa wetu training ya kiwanajeshi shasha.
Yes, sir.
Akaamua sasa kuja kuwafunza hapa basi kutumia mabunduki, hali kadhalika basi training zingine zile za kiwanajeshi shasha. Inaitwa guerrilla warfare. Hii zinaitwa guerrilla tactics. Kumbe sasa kina jamaa wetu Chris wakuwa basi na huyu Vincent walizidi kusukumiwa training. Siku nenda siku rudi, wanazidi hapa basi kusukumiwa training. Wanafunzwa mpaka kutumia mabunduki, wanaambiwa lenga shabaha hiyo hapa basi bah.
You got Niger. Niger runs right across the same line.
Hii basi ni baada ya siku nenda siku rudi, wiki nenda wiki rudi, miezi nenda miezi rudi, wakazidi hapa basi kusukumiwa training na huyu Joanna ama basi kupenda John Waters. Unaona wanafunzi hapa basi mpaka kutumia mabunduki. Hata basi siku hizi wameanza kukunywa mkojo kama huyu basi kipenda John Waters. Siku hizi wameanza hapa basi hata kukunywa mkojo. Unaona siku hizi sasa hapa basi wanajua hapa basi mpaka kupima shabaha. Jamaa wetu Chris anapima shabaha design kama hiyo. Unaona siku hizi wamekuwa hapa basi ni watu hatari kubwa. Kumbuka hii basi hapa basi ni baada ya miezi mingi sana tena zaidi ya training, na kwa hivyo wakafahamishwa bidhaa za kazi zenyewe ndizo hizo, bidhaa za kazi ndizo hizo. Na kwa hivyo wakajivaria design kama hiyo kama wanajeshi, wakaamua sasa, wewe Armando Garcia, wewe manzi utapenda.
Is captive by the poison that is the cartel.
Huyo sasa na yeye John Waters anawaambia huyo Armando Garcia itabidi basi tuweze kumkuta, na tukimkuta hakuna story mingi, ni kuweza kutambariza magaidi wake wote, tuokoe besti yenu hapa basi kupenda huyu kata na tuweze kuchomoka.
To the nest. I just have to say one thing.
Akakuja kuwapiga picha na akawaambia kama mnataka kusurvive kwenye battlefield, kuna kitu moja mnataka hapa basi na ambayo nataka kumfahamisha muweze kufanya.
Never.
Lakini kuwa hapa basi akiongea design kama hiyo, alipitwa hapa basi na rori. Akiongea design kama hiyo, alipitwa na rori. Kitu na ambacho hapa basi kiliweza kubaki ni picha tu zake hapa basi zenye alikuwa amewapiga hapa basi akina jamaa wetu Chris kuwa na Vincent.
Not like the movies like you're always talking about. It's not like we're going to show up, man, and there's going to
Sasa John Waters ameweza kukanyangwa na gari, ameweza kutangarizwa ni akina jamaa wetu sasa huyu Vincent.
kick the door down. LA.
That motherfucker was special for
Ni sasa akina jamaa wetu Vincent wakiwa na huyu mnega kwa jina la Chris waweze sasa kuweza kupambana na Joanna, yani waweze kupambana na Armando Garcia
in a motherfucker.
Right?
wao wenyewe shesha.
Happen, people. That's exactly what we could do.
That was a TV show.
Unasikia sasa hapa basi huyu John Waters ameweza kuuawa, na kwa hivyo sasa ni akina jamaa wetu Vincent wakuwa na Chris
Badass.
Anything I set out,
waweze kukabiliana naye Armando Garcia wao kwa wenyewe shesha.
all my fault, man. This is my chance. This is your chance, man. What do you got to go back to?
Lakini huyu Chris ako na kauoga, lakini Vincent anamwizidi hapa basi kumuhimiza kwa maana kweti
Holding guns.
All right, I hate
wameweza kusukumiwa training ya juu sana tena zaidi, na kwa hivyo itabidi basi waweze kukabidhiana naye hapa basi huyu yani huyu gaidi, itabidi basi waweze kukabidhiana naye huyu gaidi kwa jina la Armando Garcia.
the grenade. The fuck? I think he's saying we
Unaona na yeye huyu sasa hapa basi kupenda John Waters.
Come back.
You got a point.
Think about it.
John Waters ni kuisha maneno.
With their
Kwa hivyo sasa hapa basi jamaa wetu Chris, jamaa wetu Christopher alikadhalika basi wakuwa na mbeshti yake kwa jina la Vincent, wakaamua sasa ni wakuingilia kule msituni waweze kujongerea jumba lake huyu Armando Garcia na waweze kumake sure kwamba na kwa hapa basi wameweza kumwona kando huyu Armando Garcia.
Yeah. Kill. The hell there, fool.
I don't know anything about this.
Kufika area zenye wezi wakapata hapa bila basi kuna box na ambayo hapa basi kwa area zenye wezi.
To be in the.
You got against the Boy Scouts of America.
You better think about it. All those old men taking them young boys to the woods, man. Not allowing
Kufungua lile box wakamua hapa basi ni kufungua hapa basi lile box. Sasa unasikia they are on their own mwanzo,
them out.
Yeah, that's a smart
lazima uweze kukabiliana na yeye huyu Armando Garcia. Kufungua lile box wakapata kuna special hapa basi, kuna ule mkojo na ambao hapa basi unakunywa na wanajeshi, kuna taa iko area zenye hizi na kadhalika basi kuna chakula kwenye lile box, kuna chakula hapa basi kwenye lile box.
Sauce. Does it? Oh, you know what? This dude's got four. That's what I'm talking about. He might be dead, but he was a
Wakasema sasa huyu mtu amekufa, lakini amefanya vizuri hapa basi, akatuachia hapa basi chakula na vitu zingine.
big hard ass.
Lakini sasa hapa basi Vincent alikuja kumuuliza huyu mniga kwa jina la Chris, bibi yako ameweza kukudivorce na kwa hivyo unaona hii mambo namna gani?
Life leaving you one time to.
Mwanzo ulikuwa in love na saa hii uko single.
You see that? You can put your head right there.
love,
I will hold.
Akamwambia sasa wewe hapa basi uko single siku hizi.
fuck, and shit. Just something you gotta do.
Lakini punde si punde, punde si punde, amini siamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, John Waters hakuweza kuiaga dunia. Yule mwanajeshi unasikia hapa basi ni retired Special Forces Commando hapa basi hakuweza kuiaga dunia, na kwa hivyo akakuja kuwafahamisha, sio nyinyi pekee ambao hapa basi muweze kufall in love, hata mimi kurupande wa Vietnam tuko kwenye vita hapa basi zindi hapa basi ya Waraki na Vietnamese hapa basi army. Niliweza hapa basi kufall in love na binti moja, niliweza hapa basi kufall in love na binti moja, lakini haiku last for long. Mwanzo yule binti aliweza hapa basi kushutiwa na magaidi wenye namba hapa basi walikuwa area zenye hizo
My What was her name?
hapa basi hata hakujua jina ya yule manzi alikuwa anajulikana namna gani, lakini aliweza kumpea jina Big Letter na akasema Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Big Put her
Unasikia huyu John Waters hakuweza kuiaga dunia.
head. That doesn't always work. Hardly ever.
Ina maana basi huyu John Waters he is antiqua, yani hawezi akaiaga dunia.
Ass was dead.
Huyu inakaa basi yeye ni moto. Huyu unasikia alikuanga hapa basi ni Special Forces Retired Commando. Huyu John Waters shisha akawambia sasa achaweza hapa basi waweze kuenda hapa basi waweze kukojoa, lakini kuambia
You gotta pay.
From the east side, there's an outcropping of rocks. It's great cover.
mkitaka msiweze kuuawa kwenye vita.
And as I was trying to tell you before I got run over by a chicken truck,
Lakini punde si punde aliweza hapa basi kuripuliwa. Huyu jamaa wetu John Waters aliweza kuripuliwa tena. Oi. Alikuwa anajigamba ati vile yeye ni moto, lakini this time round aliweza kupatikana na boma. Kumbuka hapa basi kwenye karibu sana na zile investment zake hapa basi huyu gaidi kwa jina Armando Garcia. Kumbe baada ya ile bomu kulipuka, magaidi wake sasa Armando Garcia waliweza kusikia, lakini wakaweza kuassume maybe hapa basi ni moja kati hapa basi ya wanyama na ambao hapa basi wako pale porini wameweza kukanyanga moja kati hapa basi ya landmine zao, na kwa hivyo hawakushuku kuna kitu na ambacho hapa basi kinaweza kuwa hapa basi kinaendelea ile zenyewe hizi.
Mr. Pomeroy just spent the last hour explaining the newest and the best option to cut our distribution losses by
Huyu na yeye jamaa wetu Kurt alikuja sasa kumadvise hapa basi ukipenda huyu Armando Garcia kwamba na kwa eti
Yes.
ako na deals kadha wa kadha.
Last. Your country is Killing our distribution because you idiots,
Na kwa hivyo baada tu ya hapa basi Armando Garcia kusikia ile story, akaona ile deal na ambayo hapa basi ameweza kufahamishwa na jamaa wetu inaleta sense.
you have no control.
Na kwa hivyo baada tu ya kusikia hivyo,
Money at risk.
akaamua sasa wale watu na ambao hapa basi alikuwa anafanya nao kazi
How difficult it is to move.
ataweza kufanya na kazi na wao tena.
We have to open up the
Kama huyu sasa, huyu sasa alikuwa hapa basi anafanya kazi na huyu basi kupenda Armando Garcia, lakini leo hii Armando Garcia akamwambia hatufanyi kazi na wewe tena.
wanted a big to move.
Nimeweza kupata advice ya muhimu sana tena zaidi, nimeweza kupata a better choice, na kwa hivyo
You would not have.
Very, very interesting. Felix Santos.
sioni nikiendelea kufanya kazi na nyinyi tena, sioni nikiendelea kufanya kazi na wewe tena.
Mexicans.
Alright.
Peso.
Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hapa basi unahitaji loan, kama unahitaji mkopo, unaweza hapa basi ukajipatia mkopo na ambao hapa basi unahitaji kupitia kwa Wanafanisi Loan Sacco. Wanafanisi Loan Sacco wanakupa hapa basi mkopo na ambao hapa basi unahitaji up to 1 million Kenyan shillings. Mkopo na ambao hapa basi unarudisha na interest ya chini sana tena zaidi. Mkopo na ambao hapa basi unaweza ukapata hapa basi hata kama uko kwa CRB. Mkopo hapa basi wa up to 1 million Kenyan shillings.
Can
Mkopo na ambao hapa basi unarudisha na interest ya chini sana tena zaidi hapa basi kupitia Wanafanisi Loan Sacco.
app says 4 2.
Kitu tu ambacho hapa basi unahitaji kuweza kufanya ili upate mkopo, weza hapa basi kupiga simu ama basi uweze kutuma SMS kwa Wanafanisi Loan Sacco kupitia 0754 314 086, 0754 314 086, na utaweza hapa basi ukajipatia mkopo na ambao unahitaji kupitia kwa wana hapa basi ukipenda Fanisi Loan Sacco.
Our friend you see is from what are you potential contact PH.
Asante sana.
You're just a pawn in this chess game. The problem is that you all want to be kings. Right here is your king. Don't forget who your king is.
Juanito, you do not realize how
Siwezi nikaendelea kufanya kazi na wewe tena mwanzo. Nimepata hapa basi a better option.
you will be struggling to even get your product into the United States.
Nimeweza hapa basi kupata better option, na kwa hivyo itabidi hapa basi muweze kujipanga.
Your idea of 25 747 into Canada and then rerouting them
Lakini huyu gaini anakuja kuzusha, namwambia huyu jamaa huyu unaita hapa zikate ndiye namba ya hapa basi ameweza kukupea hapa basi hicho kiburi, lakini hiyo idea na ambayo imepewa sioni hapa basi ikiweza kufanya kazi.
is too
Yani tumeishi kufanya hapa basi kazi kwa miaka mingi sana tena zaidi, lakini tu baada ya kupata mtu ambaye hapa basi amekuwa advice, ukaamua sasa hapa basi urafiki wetu uweze kuisha design kama hiyo.
forget.
Lakini kama ndivyo umeamua, haina shinda. Yule gaidi akamfahamisha, kama umeamua hapa basi utaki kufanya biashara na mimi tena, haina shinda, wacha mimi nichomoke, weza kufanya kazi na huyo mtu na ambaye hapa basi umepata.
Respect your pawns.
Lakini huyu Armando Garcia aliweza kumuita Danny Trejo akamwambia hawa watu weza kumake sure kwa maana kweti hawajatoka kwenye hili compound life, ina maana basi weza kuwatambariza wote.
Tomorrow morning we are going
Na kisha kamfahamisha jamaa wetu kata, kesho tunaelekea kuru upande wa Mexico tuweze kupatana na business partner mwingine na ambayo hapo basi tutakuwa tunafanya na yeye kazi.
to meet our distributor.
Lakini huyu jamaa wote anashangaa, yani baada tu ya kukupea advice umeamua tu kuua business partner ambaye hapa basi ulikuwa unafanya na yeye kazi kitambo. Na kwa hivyo jamaa wetu fast fast atakuangalia hapa bila shaka basi akamfahamisha hapa basi yule manzi kwa jina la Maria, babako mbona hapa basi anaua watu here zenye wezi hapa basi kwa rate ya juu sana tena zaidi.
No, no. Look, there's... They got into...
Njana tu nimempea advice, lakini baada ya kumpea ile advice, baada tu ya kusikia hapa basi ile advice yangu ni mzuri, akaamua hapa basi aweze kutambariza yule gaidi na ambaye hapa basi walikuwa wanafanya na yeye kazi.
Yeah, you were rambling on.
You're the most beautiful woman I've ever seen. It's just that
People that they're killing each other on a daily.
Akamwambia people are killing each other hapa.
You are so cute when you're nervous.
Lakini huyu manzi hata yeye ndugu brother mpenzi mtazamaji, hata manze wa gaidi, yani hata binti ya gaidi
Friends, I telling them about me being missing.
manze,
And I'm pretty sure that
niko 100% sure mtoto wa nyoka pia ni nyoka.
you're here to find. It's gonna end.
Utafikiria huyu manze hapa basi anaudhikanga na vitu na ambazo hapa basi babake anafanyanga, lakini deep down
Are safe.
I want them.
ana support kila kitu na ambacho hapa basi babake anafanyanga ile zenye hizi shisha.
You have a new family here. Now, let's go.
Lakini aliweza kumfahamisha huyu manzi, my friends wame hapa basi ndani Trejo alisema ataweza kuwa my friends wangu, na kwa hivyo sitaki hapa basi waweze kuuawa.
I'm going to kill him.
Lakini nasikia yule manzi mwingine alisema I'm gonna kill him.
Blanca. Probably.
Lakini huyu manzi Maria akamwambia inaonekana sasa tutaweza kuua huyu mtu. Unasikia ndugu brother mpenzi mtazamaji, mtoto wa gaidi vile vile ni gaidi. Kumbe sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, nayo Colombian Army
Which way we headed?
vile vile
Says north.
haibambishwi hapa basi na vitu na ambazo hapa basi juu ya Armando Garcia anafanya. Kina jamaa wetu sasa wamejongerea wakafika hapa basi kwenye territory zake hapa basi huyu Armando Garcia.
Off on the
Kina jamaa wetu Chris alikadhalika basi na beshte yake kwa jina la Vincent wameweza kufika sasa kwenye territory zake huyu Armando Garcia.
use get it out.
Our heroes, the Colombian
Kumbe na wao Colombian Army wameamua sasa vile vile kuweza kumkuta huyu Armando Garcia.
cartel.
Unaona? Colombian Army, yani wanajeshi wa Colombia vile vile hapa basi wameamua kumkuta huyu Armando Garcia. Mwanzo nasikia Armando Garcia ni gaidi mkubwa sana tena zaidi, kiasi kwamba anatafutwa hapa basi mpaka na serikali ya United States of America. Na kwa hivyo Colombian Army, wanajeshi wa Colombia vile vile waliamua kumkuta hapa basi huyu Armando Garcia, na kina jamaa wetu hawana taarifa kama hiyo. Wao wanafikiria hapa basi wao pekee ndio namba hapa basi wamekungiria heri zenye wezi. Baada sasa ya kufika kwenye territory zake hapa basi huyu Armando Garcia. Hii ni baada hapa basi ya kufika kwenye territory zake Armando Garcia, ni waweze kuchungulia sasa, waweze kutazama hapa basi area zenye wezi kuna porea namna gani. Kumbuka sasa wako hapa basi peke yao. Mwanzo Johnny Waters aliweza kulipuliwa na landmine yake huyu Armando Garcia.
Dude, I'm telling you, I'm bouncing. I'm getting the fuck up out of here.
Wakazidi hapa basi kuchungulia chungulia mdogo mdogo, wanazidi kuchungulia heri zenye wezi. Punde si punde wakaona kuna mtu namba, yani kuna delivery boy namba hapa basi ameleta hapa basi bidhaa fulani heri zenye wezi.
Man, let me see. Fuck up. Pull the trigger. That's all you got.
Chris kuchungulia
Fuck up.
akaona yule delivery boy aliweza kufika vizuri, akafikisha ile box, lakini delivery boy bandale aweze kulipwa, alitoroka.
God damn. No box.
Hawa na wao juu hapa basi Colombian Army vile vile wako area zenye wezi, wanamtaka Armando Garcia, wanamtaka hapa basi huyu Armando Garcia shisha. Chris anamfahamisha Vincent, nyamaza, utafanya tuonekane na nini, wacha ujinga. Wewe ndiye namba hapa basi umenileta area zenye wizi na uko na kierere design kama hiyo. Namna gani wewe?
Where'd he go?
Kumbe yule delivery boy na yeye kichwa chake ndicho hicho. Kichwa chake yule delivery boy aliweza kukatwa kichwa. Amini usiamini, hawa watu ni magaidi hapa basi hatari kubwa sana tena zaidi. Waliweza kumkata yule delivery boy kichwa, wakaweza kumtambariza.
Fucking ass, a dead man think better plan.
Ina maana basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Armando Garcia abana machezo, lakini jamaa wetu wameapa wataweza kumutambariza. Kati na yeye kuchungulia, akapata hapa basi jamaa wetu huyu Chris wakiwa na Vincent wako area zenye wezi, akasema nyinyi si ni wale mabeshte na wajuaga mnakuwa waoga.
Hii courage ya kuingia kwenye territory zake hapa basi Armando Garcia mmetoa wapi? Na kwa hivyo Chris Teketeke, yani huyu Kati Teketeke akakuingilia kwenye basement zake Maria. Na ulisikia Maria anasema tamuua huyu mjamaa wetu. Maria alisema hapa basi ataweza kumtamariza huyu jamaa wetu.
That's the Mexican cartel.
Akamfahamisha, nimeona mabeshte zangu na huyu babako inaonekana kuna watu ambao hapa basi wanamuwinda.
That's why I'm preparing to...
Lakini Maria alimfahamisha, unafikiria unaweza ukakuja hapa basi nyumbani uweze kusambaratisha biashara ya babangu? Eh?
Your friends?
Your friends? Akamfahamisha Vincent and Christopher, lakini huyu manze akamfahamisha, unafikiria unaweza kukuja hapa basi ili zenye uweze kutambariza biashara ya babangu? Wewe niliamua hapa basi nitaweza kutambariza. Manze akachukua pistol, amini usiamini, akaanza kumshambulia jamaa wetu. Jamaa wetu kwa anashambuliwa na manzi wetu, alikuwa anafikiria hapa basi ati wanapendana, lakini manzi hapa basi anamshambulia shisha. Kumbe na wao Colombia ni hame walianza sasa hapa basi magaidi wake hapa basi Armando Garcia. Kitanzi kiliweza hapa basi kushuka ere zenye vindi hapa basi kati hapa basi yani hapa basi Colombian Army na magaidi wake Armando Garcia. Manzi wetu Maria na yeye vile vile yako ere zenye wezi. Brancos pigwa risasi design kama hiyo. Manzi wetu Maria mwenyewe ndio huyo shasha. Kati na yeye ni mbio mbio aweze kuelekea mahali ambako hapa basi Chris na Vincent walipo. Colombian Army na wao wanazidi kuangamiza hapa basi magaidi wake Armando Garcia. Maria na yeye ameapa huyu jamaa ataweza kutoroka. Maria ameapa jamaa wetu Kati ataweza kutoroka. Hawa nao wanamuuliza huyu ni nani anatushambulia? Wakamfahamisha hapa basi Kati akawafahamisha huyu ni manzi wangu. Ni manzi wangu tunapendana, lakini mbona anatushambulia? Akawaambia hapa basi hata mimi sijui mbona ananishambulia.
Got a shooter.
Vincent akamfahamisha Chris, rushia huyo manzi hapa basi kombora.
Well, then text the bitch then and tell her to quit fucking
Si unasemanga unachezanga baseball? Huyo manzi nataka mrushia kombora. Chris akafahamisha hapa basi kata, shikilia hii bunduki nikuonyeshe.
like a baseball, right?
Unasikia hili zenye wizi hapa basi wanashindi hapa basi mashambuliano kati ya hapa basi Colombian Army na wana hapa basi magaidi wake Armando Garcia.
I'm a being the fuck out.
Chris na yeye akachukua hapa basi hand grenade na kisha akaamua hapa basi kumrushia huyu manzi kwa jina la Maria Shisha.
You know what it
Hit the bitch.
Manzi kuzubaishwa, Chris
Fuck you, bitch.
akampiga na ile hand grenade. Manzi kuanguka kararira hand grenade, akaripuka design kama hiyo. Manzi aliripuka design kama hiyo shasha. Mtu na ambaye hapa basi aliweza kuudhika ni huyu kati mwanzo yule manzi alikuwa hapa basi ni girlfriend wake. Armando Garcia na yeye hapa basi ni aweze kuepeshwa ile zenye wezi na magaidi wake shasha. Lakini vile vile Colombian Army iko heri zenye wezi. Majamaa wetu na yeye huyu Vincent alikadhalika basi kata vile vile Chris wakaamua sasa ni waweze kuandalia wale magaidi shasha.
General, hemos confirmado una batalla donde están García. Hay como 20 hombres.
Huyu naye akafikisha ripoti kwamba na kwa eti magaidi wake huyu Armando Garcia wanazidi kwa huyo wanajeshi. Jamaa wetu na yeye akaambia huyu put the guns down, lakini huyu gaidi kuweka hapa basi bunduki yake chini, akaweza hapa basi kushutiwa na huyu Vincent. Vincent yakuwa na huyu Chris sasa ndio watu na ambao hapa basi wanabambika shisha. Colombian Army na yao wako hapa basi nandi design kama hiyo. Magaidi wake huyu Armando Garcia wanazidi hapa basi kuonyesha moto. Unaona Armando Garcia sasa ni aweze kuepeshwa na magaidi wake, lakini jamaa wetu Chris kuwa na huyu hapa basi Vincent walikuingilia wakapiga wale magaidi marisasi, lakini vile vile Vincent aliweza kupigwa risasi ya mguu. Vincent aliweza hapa basi kupigwa risasi ya mguu design kama hiyo. Huyu Chris Akarusha kombora kule upande wa ndani. Gaidi kuona kombora na magaidi wake wote ameuawa, akasema mbeta nikamatwe. Nikufa ni wawa na kombora hapana. Lakini ile kombora wako ametoa safety pin, lakini huyu gaidi akachomoka upande wa nje na wakaweza kumwanda design kama hiyo.
These three nitwits
Amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu Chris alikadhalika basi Vincent wakiwa hapa basi na huyu besti yao kwa jina la Kato Promise wameweza hapa basi kumkamata huyu Armando Garcia.
of the world.
Get up! Taken care of.
Wakaweza hapa basi kumchukua design kama hiyo, wakamuingiza kwenye lile truck na wakaamua moja kwa moja wanampeleka hapa basi kwenye US Embassy. Wamefanya kibarua ngumu sana tena zaidi hapa basi kukabidhiana hapa basi na huyu Armando Garcia. Lakini tunajua kweli kama si Colombian Army huenda basi akina jamaa wetu hawangetoboa. Kama si Colombian Army huenda basi akina jamaa wetu hawangeweza kumekita. Na kwa hivyo Vincent alikadhalika basi na huyu Kat na Chris wakaweza kupewa pesa zao na United States of America.
So that is controversy sells, distributes coke,
Kumbe na yeye basi kupenda huyu Kurt Pomeroy aliweza kuchukua ile biashara yake hapa basi kupenda huyu Armando Garcia na akaweza kuitumia hapa basi kwa manufaa ya kuweza kujenga nchi ya Colombia.
is used to logo for the it's not your
Kumbe sasa siku tulizo
was estimated to have surpassed all
Kurt Pomeroy aliweza kuchukua ile biashara yake Armando Garcia.
specific number. In
Kurt Pomeroy sasa ndiye namba ya hapa basi Dragon.
he does what
Kurt Pomeroy mwenyewe ndio huyo. Aliweza kuchukua ile biashara yake Armando Garcia na akaweza kuendesha hapa basi kwa njia mzuri, huku basi akisaidia hapa basi shule kule upande wa Colombia, akisaidia watoto mayatima, huku basi na wao sasa Chris wakuwa na Vincent baada ya kulipa zile $25 million,
Really. But I life by or
baada tu ya kuwa wana zile pesa, walikuja sasa wakatafuta hapa basi mamanzi design kama hii sasa.
if not.
Huyu muniga kwa jina la Chris ana enjoy sasa.
States most
Walipewa zile pesa, lakini huyu sasa na yeye huyu Vincent kutazama kwa runinga akaona inafaa hapa basi, inasemekana kuna gaidi kwa upande wa Saudi Arabia hapa basi anataka hapa basi ako wanted na mwenye namba atamkamata atapewa 50 million US dollars.
capture considered Sarah Palin. Have a chance to
Akamuuliza Chris, unaona namna gani? Lakini Chris akamfahamisha, wewe umepigwa risasi kwanza na unataka hapa basi twende tukatafuta pesa zingine. Bandara uenjoy hii pesa ambayo umepewa, unataka tuende kwa kazi nyingine. Ukumbuki niweza kupigwa risasi hapa basi tukijaribu kumkamata Armando Garcia. Kwa hivyo mimi siwezi nikaenda hapa basi kwenye mission nyingine. Wacha mimi nitulie, nikure hizi $25 million na ambazo tuliweza kupewa na serikali ya United States of America niweze kutulia. Kumbe na yeye huyu basi John Waters hakuweza kuiaga dunia. John Waters, amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bandara ya hapa basi, yani baada ya kuripuliwa na radi mwenzake hapa basi Armando Garcia aliweza hapa basi kusurvive na kuweza hapa basi kuiaga dunia. Ina maana basi huyu jamaa wetu John Waters hapa basi ni moto. John Waters akisurvive kama design kama hiyo, huku basi akina jamaa wetu nao hapa basi ukipewa $25 million, naye Kurt Pomeroy akizindi hapa basi kukua drug round kwa upande wa Colombia hapa basi na mene kucheki na picha letu. It is all about money. Dakika ni za mwisho mwisho. Ako basi ni wako ndio DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena studio. Asante sana. Maridadi.
Thank you so much for watching this video. Make sure that you have subscribed to this YouTube channel at DJ Jing Movies manze. Like this video, comment on this video manze, na ikiwezekana pia share this video with your friends and family. Furthermore, usisahau the most important thing, usisahau kusubscribe to this YouTube channel.
Turn on the notification button pia so that when I upload a new movie manze mnapata. Otherwise, see you on the next video. I'm very much grateful manze for the love that you're showing me. Continue with the same support manze, and I'll be very much grateful. See you on the next video.